Ponya. Wewe ndiye mfalme wa wafalme, wewe ndiye Mungu wa miungu. Asante kwa ajili ya siku nyingine ambayo Bwana umetupa tuje mbele zako kukuabudu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa hii neema. Damu ya Yesu ikanene mema katikati yetu, damu ya Yesu ikapate kututakasa, ikatakase mawazo ya kila mmoja, ikatakase fikra za kila mmoja. Tunaruhusu hiyo damu ipite na kuvunja kila ngome za giza katika mawazo, tunaziangusha katika jina la Yesu Kristo. Tunapiga ngome za wakuu wa giza, tunapiga kazi za wakuu wa giza, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo. Achia watu wa Mungu ngome za dini, ngome za uchawi katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichosimama kinyume na Mungu kwa jina la Yesu Kristo, naamuru katika roho kipate kuharibika, kipate kuharibika. Kila silaha iliyosimama kinyume na kusudi la Mungu sai ipate kuharibika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru moto wa damu Yesu, naamuru moto wa damu Yesu uteketeze kila pando la adui, nguvu za maajenti kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Napiga na kuharibu, natangaza ukombozi katika nafsi, natangaza ukombozi, navunja kinyume na madhabahu ya Mungu aliye hai mahali hapa katika jina la Yesu. Kila mashauri hayatasimama katika jina la Yesu yaliyo kinyume na kusudi la Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, shauri lako likasimame, kusudi lako likasimame. Roho Mtakatifu tufundishe, Roho Mtakatifu tusaidie. Tazama Bwana, sina ambacho ninaweza kusema, ila Mungu unaweza kusema ndani yangu. Unitumie kama upendavyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Shangilie Mungu aliye hai. Haleluya. Ninaomba uketi, mtu wa Mungu. Chukua kalamu yako na daftari. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa tena siku nyingine katika mfululizo wa semina yetu ili tupate kujifunza, na usiogope. Lakini pia unaweza ukafuatilia mafundisho haya katika YouTube, unaandika Pastor Allen Mbiso, Pastor Allen Mbiso. Ukitafuta kwenye YouTube utakuta na mafundisho mengine mengi ambayo tumefundisha mahali pengine. Pastor Allen Mbiso. Na pia ninakukaribisha upate kutembelea hayo maeneo na Mungu ataendelea kukufundisha na kukuimarisha. Nikukaribishe katika mfululizo wa semina yetu yenye kichwa ambacho kinasema nguvu ya msalaba na ufufuko wa Yesu Kristo katika maisha ya Kristo. Nguvu ya msalaba na ufufuko wa Yesu Kristo katika maisha ya Kristo. Na tumekuwa tukiongozwa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10 ndilo neno ambalo linatuongoza katika semina hii linalosema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Lengo la semina hii ni kukufanya umjue Yesu, lakini pia ujue uweza wa kufufuka kwake, utembee kwa nguvu za Mungu, uweze kumtiisha shetani katika maisha yako, uweze kuishi maisha ya ushindi, lakini pia ujue ushirika wa mateso ya Kristo, ufananishwe na kufa kwake. Biblia inasema kwamba neno la msalaba kwetu tunaookolewa ni nguvu ya Mungu, bali kwa wao wanaopotea ni upuuzi. Kwa hiyo ni semina ya nguvu za Mungu, na ndio maana udhihirisho wa nguvu za Mungu uko pamoja nasi katika Semina hii ni semina inayoharibu falme na mamlaka za giza. Ni semina ambayo inakusaidia kuharibu kazi za giza popote unapokuwa, na mpaka sasa kazi za giza zimeharibika na zitaendelea kuharibika. Basi siku ya jana tulijifunza mambo aliyoshinda Bwana Yesu pale msalabani, na pia tukaona ya kwamba msalaba unatoa urithi. Damu ya Yesu inatupa urithi wa Mungu aliye hai na kuondoa urithi wa yule mwovu Shetani, kwamba katika msalaba kuna mbadilishano. Yale mambo ambayo ulitakiwa kuyapata kwa sababu ya kutokutii kwako, kwa sababu ya dhambi zako, yale mambo Yesu anayachukua, na yale ambayo yeye aliyapokea kwa sababu ya kutii kwake, ili wewe upate tena kuyapokea. Kwa hiyo anachukua madhaifu yako, anakupa uzima wake, anachukua kushindwa kwako, anakupa kushinda kwake, anachukua kukataliwa kwako, anakupa kukubalika kwake. Ni mbadilishano. Bwana asifiwe. Leo tutaendelea kidogo na jambo lingine. Kwanza kabisa, kama utangulizi, namna ya kushiriki faida za msalaba wa Yesu Kristo. Namna ya kushiriki faida za msalaba wa Yesu Kristo. Msalaba wa Yesu Kristo haukuwa kwa ajili ya kusamehe dhambi peke yake. Unasamehe dhambi, unaondoa madhara ya dhambi, lakini pia unatupa urithi, unatupa haki, unatutakasa, unatuwezesha. Kikwazo kikubwa katika maisha ya watu wengi, changamoto nyingi ambazo watu wanakutana nazo, vifungo vingi ambavyo vinawasumbua watu, mateso mengi ambayo watu wanakutana nayo, ni kwa sababu hawajapata maarifa ya kiungu, hawajapata ufunuo kwamba katika msalaba wa Yesu kunapatikana vitu gani. Na kutokuwa na huo ufahamu, basi imekuwa chanzo cha mahangaiko mengi. Hawajui namna ya kushiriki faida ambazo tunazipata katika msalaba wa Yesu Kristo. Sasa ili uweze kufahamu mambo haya, ni muhimu sana kutambua vilivyomo katika kusudi la Mungu kumleta Yesu msalabani, na pia kutumia imani kama ufunguo kufungulia mambo Mungu aliyokusudia na kuyapokea katika maisha yako. Pia uweze kukiri na kuendelea kushuhudia kazi ya msalaba ambayo imekwisha kukamilika. Udai, utii madai ya msalaba. Siku ya leo tutajifunza kichwa kinachosema namna ya kutumia damu ya Yesu Kristo ili kupata ukombozi. Kama umegundua, mara nyingi tunapoomba na vitu vinatokea hapa, tumekuwa tukitaja damu ya Yesu. Tumekuwa tukitaja damu ya Yesu. Sasa namna ya kutumia damu ya Yesu katika maombi yako, katika mahitaji yako, ili uweze kupata ukombozi. Kuna siri kubwa katika damu ya Yesu Kristo. Ni vyema kujifunza kwa kina namna ambavyo Biblia kwanza inasema kuhusu damu, lakini pia inasema kuhusu damu ya Yesu. Yesu Kristo alimwaga damu kwa ajili yetu. Tunaposema damu ya Yesu, tunasema uzima wa Yesu, tunasema uhai wa Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Walawi 17:11, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa nyinyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Mungu ametoa damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho. Asemi kwa ajili ya mwili, kwa ajili ya nafsi. Na anasema uzima wa mwili uko katika damu. Wana wa Israeli walipotaka kupatana na Mungu, walipotaka upatanisho, kwa sababu mwanadamu alitenda dhambi, na kila kinachotenda dhambi lazima kife, kwa sababu tayari Mungu alishaandika kufa kwa chochote kilichoasi. Kwa hiyo hakukuwa na namna ya mtu kupata ukombozi mpaka Mungu adai fidia. Kwa hiyo aliwaagiza kwamba walete damu ya wanyama, walete damu ya mbuzi, walete damu ya kondoo, walete damu ya ng'ombe ili isimame badala yao. Na ile damu ilikuwa haikubariki mpaka yule mnyama amekufa. Maana yake damu ya mnyama aliye hai ilikuwa haikubaliki katika madhabahu, na walikuwa hawachukui damu yote, wanachukua sehemu ya damu ya yule mnyama baada ya yule mnyama kufa, na ile nyama yake pia ilikuwa inatumika katika madhabahu, aidha inateketezwa au makuhani wanakula, lakini ile damu sasa ndio inatumika katika madhabahu ili kuwa mbadala wa nafsi ya mwanadamu ambayo ilipaswa kufa. Hata tunasemaga haraka kwamba inatolewa damu kwa ajili ya dhambi. Sikiliza, ilitolewa damu kama mbadala wa uhai kwa sababu ya dhambi. Umenielewa? Ilitolewa damu kama mbadala wa uhai kwa sababu ya dhambi, kwamba unastahili kufa ili usife. Mungu anataka fidia ya uhai. Kwa hiyo akiangalia ile damu ya kondoo, akiangalia ile damu ya mbuzi, ndipo alikuwa anaweza kusahau kidogo dhambi zako, maana damu ya mbuzi na nyama haikuweza kuondoa dhambi. Ilifunika tu ghadhabu ya Mungu kwa muda, ikisubiri madhabahu ya mbinguni, ikisubiri damu yenye sifa ya kufanya upatanisho. Na ndipo Yesu akaja kufa, akatoa uhai badala yetu. Kwa nini? Kwa sababu tulistahili kufa kwa sababu ya dhambi. Yeye hakuwa na dhambi, kwa hiyo hakustahili kufa. Alikufa mahali petu ili sisi tuyapokee kwa Mungu yale ambayo hatukustahili kuyapokea. Tunaposema damu ya Yesu, tunasema uzima wa Yesu Kristo mwenyewe, sio ile liquid nyekundu. Uzima wa mwili, uhai wa mwili uko katika hiyo damu. Na Biblia inasema ya kwamba hiyo damu ilikuwa kwa ajili ya upatanisho wa nafsi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:23. Andika Wathesalonike wa kwanza 5:23. Kuna jambo ambalo ninataka uone. Biblia inasema katika Yohana 4:24 kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na mwanadamu aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Alipumuliwa au alipuliziwa pumzi ya uhai. Hivyo tunaweza kusema mwanadamu ni roho. Wewe ni zaidi ya unavyoonekana. Ndiyo maana ukifa leo, tutakapofanya ibada ya kukuaga, hatutakuaga wewe, tutaaga mwili wako. Tutasema ibada ya kuaga mwili wa marehemu, kwa sababu marehemu mwenyewe hayupo, japokuwa mwili wake tunauona. Umeelewa? Tunaaga mwili wa marehemu, sio mtu. Sasa Biblia inasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nafsi zenu, roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awatakase nafsi, mwili na roho. Mwanadamu ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili. Akiwa roho anaishi milele. Aidha Jehanamu ya moto au pamoja na Kristo mbinguni. Ndio maana kila mtu atafufuka, kama sio ufufuo wa kwanza ni ufufuo wa pili. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, wenda unaamini au uamini, ukifa utafufuka, iwe ufufuo wa kwanza au ufufuo wa pili. Hata Danieli amesema katika kitabu cha Danieli sura ya 6. Sasa nafsi ni nini? Katika lugha ya Kiingereza wanatumia neno soul, na tafsiri za Biblia nyingine zinatamka kitu kama moyo, wanatumia neno moyo, soul, na spirit wanatumia neno heart, japokuwa mara nyingi huwa inatumika kwa naweza yakatumika kwa kuchanganya changanya, ila nafsi inafanya kazi ya kutengeneza mawasiliano kati ya roho na mwili. Nafsi inatengeneza mawasiliano kati ya roho na mwili. Nafsi ikikubaliana na roho, mtu atafanya mambo ya roho. Nafsi ikikubaliana na mwili, mtu atafanya mambo ya mwilini. Na hata uhakika wa wokovu tulio nao, Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Roho wa Mungu ashuhudii pamoja na akili zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Uhakika ya kwamba tumeokoka, uhakika ya kwamba tunaenda mbinguni hauko katika akili. Hauhitaji unabii kuthibitisha kwamba umeokoka. Hauhitaji kwenda shule fulani ili uwe na uhakika kwamba umeokoka. Hauhitaji mafundisho mahubiri ili uwe na uhakika kwamba umeokoka. Unahitaji ufunuo wa Roho na ushuhuda wa Roho ili kuwa na uhakika kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Maana Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu. Hivyo ni muhimu kusikia sauti ya Roho kuliko sauti ya mwili. Katika nafsi kuna nini? Kwenye nafsi kuna hisia, consciousness. Kwenye nafsi kuna reasoning, fikra. Kwenye nafsi kuna maamuzi, decisions. Na Biblia inasema katika Mithali 4:23, Mithali 4:23, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Na ukisoma Mithali 14:30, Biblia inasema moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali usuda ni ubovu wa mifupa. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Nafsi ikiwa salama na mwili unakuwa salama. Ndiyo maana Biblia kama tulivyosema Walawi 17:11 kwamba uzima wa mwili uko katika damu, nami nimewapa nyinyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho. Kwa nini? Kwa ajili ya nafsi, kwani ni hiyo damu inayofanya upatanisho, ni hiyo damu inayofanya upatanisho. Lazima uamini upatanisho kwa damu ya Yesu, kwani ni hiyo damu ya Yesu inayofanya upatanisho, wala sio matendo yako, wala sio ustahili wako, wala sio wema wako, wala sio uzuri wako, wala sio umaarufu wako. Kinachofanya upatanisho ni hiyo damu kwa ajili ya nafsi. Kwa nini sio kwa ajili ya mwili? Kwa sababu nafsi ikiwa salama na mwili unakuwa salama. Mwanadamu anapofanya ibada akatoa sadaka, kama ni ibada ya mganga wa kienyeji au ya mchawi, kinachotokea ni hiki kwamba nafsi yake inakamatwa na madhabahu, anajiungamanisha na madhabahu ya yule mganga wa kienyeji. Kwa hiyo nafsi yake inakamatwa pale, anachoondoka nacho ni mwili. Fikra zake zitakuwa kwenye ile madhabahu. Kwa hiyo Kuwaza kinyume na madhabahu ile ilivyo. Kama ile madhabahu ina ulevi, hawezi kuacha ulevi. Kama ile madhabahu ina uzinzi, hawezi kuacha uzinzi. Hata akipewa nafasi serikalini, atabievu sawasawa na maelekezo ya ile madhabahu ya mganga wa kienyeji. Hata jali sheria na taratibu zilizowekwa katika ofisi yake. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake iko katika hiyo madhabahu. Na huyu mtu ili asaidike, lazima tutumie damu ya Yesu kuikomboa hiyo nafsi mahali ilipopelekwa, ili irejeshwe tena aweze kumwabudu Mungu aliye hai. Unataka nikupe mfano? Kutoka 32 mstari wa 7 mpaka wa 8. Wana wa Israeli baada ya kutoka nchi ya Misri, nyumba ya utumwa, baada ya kupita katika bahari, walipofika Sinai, Musa akaenda mlimani, alafu wakaona anachelewa, wakawa na matatizo kwamba itakuwaje, wakafikiri Musa amekufa na Mungu wake ameondoka naye. Kwa hiyo wakatafuta msaada ili waweze kusonga mbele. Hata watu wanapoenda kwa waganga ni kwa sababu hawajajua siri ya damu ya Yesu. Kuna mahali walipata shida, wakaamua kutafuta msaada, na kwa kuwa hawaoni msaada kanisani, wanatafuta msaada kwingine, na hawaoni msaada kanisani kwa sababu hawajapata ufunuo wa damu ya Yesu. Wakipata ufunuo hawawezi kwenda kwa waganga, kwa sababu watapeleka damu ya mbuzi wakati iko damu ya mtu. Madhabahu iliyo hai imejengwa kwa damu, na hiyo damu ni ya mtu anaitwa Yesu Kristo. Tena imejengwa kwa mauaji, ili wanaoabudu wasiuawe. Haleluya. Kutoka 32:7 hadi 8, Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliotoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakisema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Wakati Mungu anazungumza na Musa kule mlimani, wana wa Israeli wakafanya machukizo, wakatengeneza ndama, wakaiabudu, wakaitolea sadaka, wakasema kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaamka wacheze, wakafanya shangwe katika ile madhabahu. Maana yake walifanikisha ibada kwa sababu walitoa sadaka, walicheza juu ya ile madhabahu ya ndama na wakashiriki vyakula juu ya ile madhabahu. Kwa hiyo wakawa wamekamilisha utaratibu wa ibada, na Biblia inasema ya kwamba waliabudu jeshi la mbinguni. Ndipo Mungu akamwambia Musa, toka, watu wako wamejiharibu nafsi zao. Kumbe mtu anapoabudu miungu mingine, anapoenda kwa waganga wa kienyeji, anapoenda kwenye matambiko ambayo sio kanisa, sio injili, anapoenda kwenye ibada za mababu, kinachofanyika nafsi yake inaharibiwa. Sasa sikiliza, anasema wamepotoka upesi, wakaiacha njia. Kitu gani kimetokea? Walipokuwa wanatoka Kanaani, Mungu aliweka maelekezo katika nafsi zao yatakayowasaidia kupiga hatua kwenda nchi ya ahadi, yatakayowasaidia maamuzi yao, fikra zao, hisia zao ziwe sawasawa na ile njia ambayo Mungu alikusudia itakayowafikisha katika nchi ya ahadi. Sasa walipoabudu ndama, kilichotokea wakaharibu nafsi zao. Maana yake kwa lugha ya kikompyuta ningesema waliformat program ambayo ilikuwa iwapeleke nchi ya ahadi, wakaingiza program nyingine ya shetani ambayo haina agenda ya kuwapeleka nchi ya ahadi. Sikiliza mtu wa Mungu, kila mtu ana njia yake, kila mtu ana mahali pake.
Sikiliza Biblia inavyosema katika Matendo ya Mitume 7:39. Anasema mtu huyo baba zetu hawakumtaka kumtii, bali wakamsukumia mbali, na kwa mioyo yao wakarejea Misri, kwa nafsi zao wakarejea Misri. Kitendo cha kuabudu miungu mingine, nafsi zao zikarejea Misri, japokuwa wao walifikiri wanaenda nchi ya Kanaani. Ndivyo ilivyo kwa watu leo ambao badala ya kuja katika madhabahu ya Yesu wanaenda kwa madhabahu za mababu, wanaenda kwa madhabahu za waganga. Kinachotokea, wanafikiri wanasaidika, kumbe wanarudi utumwani. Sikiliza mtu wa Mungu, wana wa Israeli hawakujua ya kwamba hiyo ndama, hilo jeshi la mbinguni la giza halikuwa halina agenda ya kuwapeleka nchi ya ahadi. Ndio maana ghafla nafsini mwao wakarudi Misri, wakaanza kuwaza masufuria ya Misri, wakaanza kusema bora tungekaa Misri, bora tungezikwa Misri. Fikra zao zikaharibika. Kwa nini? Kwa sababu tayari nafsi zao zimeishaharibika, wamerudi tena Misri, japokuwa wao katika mwili wanafikiri kwamba wanaenda nchi ya ahadi. Kama unanielewa, unga mkono. Haleluya. Wakaharibu ile safari. Mungu akawakatilia mbali wengi na walikufa watu wengi sana, kwa sababu Mungu alijua kwamba hawa watu hawawezi kutii tena. Sasa unahitaji kuyajua haya ili Mungu akusaidie, na nafsi yako ikiharibika huwezi ukaona njia za uzima sawasawa. Zaburi ya 23 mstari wa 3, andika. Biblia inasema unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Unihuisha nafsi yangu, he restores my soul. Kuhuisha manake ni kufanya restoration, yaani kuhuisha ni kinyume cha kuua. Kwa hiyo lazima nafsi yako ikombolewe ndipo uweze kuziona njia za uzima. Lakini kama nafsi imeharibika, huwezi ukaona njia za uzima. Kinachoharibu nafsi sana, moja, mambo makubwa yanayoharibu nafsi ni kuabudu miungu mingine. Mambo mengine ni uzinzi na uasherati. Maana Biblia inasema wazi, Zaburi ya 32 mstari wa 6, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, kwa maana anafanya jambo litakaloangamiza nafsi yake, atapata fedheha na kuvunjiwa heshima. Sema fedheha yake haitapotea, kwamba anaharibu nafsi yake. Sasa lazima hiyo nafsi iweze kukombolewa, ndipo mtu aone njia ya uzima. Ndio maana mtu aliyeumizwa wakati mwingine ukimwambia samehe hataki, hawezi akaona tena njia ya uzima bila damu ya Yesu kuingilia kati. Biblia inasema katika Waebrania 9:24, andika Waebrania 9:24, Biblia inasema hivi: kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa ukoni pa Mungu kwa ajili yetu. Yesu aliingia katika madhabahu isiyofanyika kwa mikono, madhabahu halisi. Maana Musa aliambiwa atengeneze madhabahu sawasawa na alivyoonyeshwa. Maana yake ilikuwepo madhabahu halisi ambayo haijafanyika kwa mikono. Sasa Kristo baada ya kufa msalabani akaingia mbinguni katika madhabahu halisi akiwa na damu kwa ajili yetu, akaonekana mbele za uso wa Mungu akiwa na damu ili sisi tupate ukombozi. Na kwa damu hiyo kila kifungo kinaondoka, kila magonjwa yanaondoka, kila uchawi unaondoka. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu kidogo, nguvu ya damu. Zekaria 9:11, Zekaria 9:11 na Wakolosai 1:12, 14. Zekaria 9:11 mpaka 12, Biblia inasema hivi: Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lisilo na maji. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa matumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Kumbe damu ya Yesu inaweza ikakuondoa katika ngome za giza na kukupeleka katika ngome ya Mungu ambayo inaitwa ngome ya matumaini. Anasema nyinyi mliofungwa katika tumaini, mrudie, muirudie hiyo ngome, msiondoke katika tumaini, mbaki katika hiyo ngome, maana neno la Mungu ni ngome salama, wenye haki wanaikimbilia na kuwa salama. Sikiliza mtu wa Mungu, mahali ambapo damu ya Yesu inahusika, nguvu za giza zinanyamaza kimya. Ngoja nikukumbushe, Musa alifanya miujiza mingi, aliharibu uchumi wa Misri, alileta nzige, alileta vyura, alibadilisha maji yakawa damu, alifanya miujiza mingi, lakini Farao hakumpa ruhusa. Miungu ya Misri haikumpa ruhusa, bado walikataa, bado waling'ang'ana, bado walipambana naye. Oh, yawezekana umepambana na nguvu za giza, umejaribu kuomba, lakini bado wanapambana, bado wanaonekana wanakusumbua. Leo pata ufunuo. Mungu akasema sasa imebakia kazi moja, chinja Pasaka, chinja mbuzi, chukua damu kwenye miimo ya milango, maana nitahukumu miungu ya Misri. Walipoweka damu, badala ya Farao kuwakataza, Farao akawalazimisha waondoke, akawapa na kila kitu wanachohitaji. Kitu gani kimetokea? Kwa sababu damu imehusika, kumetokea mbadala wa utumwa wa wana wa Israeli. Hatia ya wana wa Israeli imeondolewa kwa sababu ya fidia ya uhai. Ilikuwa ni uhai wa mbuzi, lakini Farao na miungu yake akashindwa, wazaliwa wa kwanza wakafa. Siuze damu ya Yesu Kristo kama ya mbuzi ilifanya mambo makubwa, je, damu ya Yesu itafanya nini? Ni kata ya mwisho. Ukiisha tumia damu umemaliza kila kitu. Haijalishi huyo shetani ameingiaje, haijalishi chochote alichokifanya. Yesu akiona damu, Mungu Baba akiona damu na maombi yako, lazima shetani aondoke, uhalali wake unaondoka, nguvu zake zinaharibika. Yesu anadhihirika, maana alidhihirishwa ili aziharibu kazi za yule mwovu. Wakolosai 1:12-14 anasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Alafu pia ukiangalia Warumi 5:9, andika Ufunuo 12:11. Warumi 5:9, Ufunuo 12:11. Biblia inasema katika Warumi 5:9, basi zaidi sana si tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tunaokolewa na ghadhabu ya yeye. Maana yake damu ya Yesu inaweza ikakuhesabia haki alafu ikakuokoa katika ghadhabu ya shetani na pia katika ghadhabu ya Mungu. Anasema tunaokolewa katika ghadhabu yake nani? Katika ghadhabu ya Mungu. Kumbe damu ya Yesu inaweza kunyamazisha ghadhabu ya Mungu. Yaani Mungu akikasirika kwa sababu ya dhambi zako, akawa tayari kukuangamiza, alafu ghafla ukakimbilia damu ya Yesu, akiona ile damu, ghadhabu yake inaisha. Nakwambia kweli, ghadhabu yake inaisha, kwa sababu hiyo damu imesimama badala yake. Mungu haelewi chochote isipokuwa damu ya mwana wake Yesu Kristo. Haoni chochote isipokuwa damu ya mwana wake Yesu Kristo. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu na imani katika damu ya Yesu, kinachotokea Mungu hakuoni wewe, ila anamuona Yesu. Ukisema nisamehe, Yesu anasema samehe, damu hii hapa. Ukisema ni rehemu, Yesu anamwambia Baba mrehemu, damu hii hapa. Ndio maana anasema Yesu ni mwombezi, anatuombea kwa Baba.
Haleluya. Anasema Ufunuo 12:11, nao watamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Tunamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilete ujumbe wa leo. Kuna maeneo 7 ambayo Yesu alimwaga damu yake, na hayo maeneo yana maana yake. Andika maeneo 7 ambayo Yesu alimwaga damu. Eneo la kwanza ni Getsemane. Bwana wetu Yesu Kristo katika hali ya dhiki nyingi, alipojaribiwa kwenda kinyume na mapenzi ya Baba, aliomba na kulia hata akatoa machozi ya damu ili asimame katika lile kusudi. Luka 22:44-45. Luka 22:44-45. Naye kwa vile alikuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yaliyodondoka chini. Yalipodondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Aliomba mpaka akatoa machozi kama damu, na baada ya hapo akatiwa nguvu kukabili msalaba. Kumbe kama kuna vikwazo katika huduma yako, kama kuna vikwazo vya kutenda mapenzi ya Mungu, kama kuna kitu kinazuia kusudi la Mungu katika maisha yako, omba damu ya Yesu iliyomwagika pale Getsemane iweze kukutia nguvu na kukurejesha katika kusudi. Ukiomba hiyo damu ambayo imemwagika, ghafla utatiwa nguvu katika maombi, ghafla vikwazo vitaondoka, ghafla utapata upenyo. Maana Yesu alipopata vizingiti, alipopata shida kwa sababu ya udhaifu wa mwili, aliomba damu ikamwagika. Haleluya. Mahali pa pili ni kichwani. Kichwani andika Mathayo 27:79. Mathayo 27:79. Bwana Yesu alimwaga damu yake kichwani alipowekewa taji ya miiba. Bwana wetu Yesu Kristo, Biblia inasema katika Mathayo 27:29, wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume, wakapiga magoti mbele yake wakimdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Alipowekewa taji ya miiba, ile taji ilichoma nyama za kichwa chake na damu ikamwagika. Kwa nini walimwekea taji ya miiba? Ukisoma kitabu cha Mwanzo 3:17 mpaka 18, andiko linatafsiri andiko. Biblia inasema Mwanzo 3:17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Maana yake ardhi ilipolaaniwa kwa ajili ya mwanadamu, ardhi ilienda kinyume na mwanadamu. Laana maana yake ni uweza wa rohoni unaofanya kushindwa. Maana yake Mungu alisema kuanzia leo ardhi itakuwa kinyume na wewe, utakapolima haitakupa mazao kama unavyotaka, haitakuhifadhi, itakuwa kinyume na wewe, itakupa chakula cha jasho. Akasema michongoma na miiba itakuzalia. Michongoma na miiba ni ishara ya laana ya Torati, yaani dhambi na mateso na umaskini na mengine unayoweza kutaja. Akasema michongoma na miiba itakuzalia. Sasa Bwana Yesu walipoweka taji ya miiba kichwani, maana yake walithibitisha kwamba amechukua laana yetu, maana Biblia inasema amelaaniwa aangikwaye msalabani, alifanyika laana ili sisi tusiwe laana. Na kwa sababu ile damu iliyomwagika katika kichwa chake kupitia taji ya miiba inaweza kuvunja kila laana, inaweza ikavunja kila laana. Kama nafsi yako imekamatwa, fahamu zako zimekamatwa, zinaweza zikarejeshwa tena, kwa sababu Yesu alimwaga damu akaondoa laana ya Torati ili sisi Curses, kama ni laana za kifamilia, achilia damu ya Yesu. Mwambie Yesu, ile damu iliyomwagika kutokana na taji ya miiba inene mema katika maisha yangu. Kila kilichoandikwa kina maana. Kila kilichofanyika msalabani kina maana. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine ya tatu ni mikononi. Bwana Yesu Kristo alimwaga damu yake mikononi alipopigiliwa misumari. Zaburi ya 22:16 pamoja na Yohana 20:27. Andika Zaburi ya 22:16, Yohana 20:27, pia Zaburi ya 18:34. Zaburi ya 18:34, Marko 16:17 mpaka 18. Kuna mambo hapa nataka uyaone. Biblia inasema katika Zaburi ya 22:16, kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizua mikono na miguu. Alafu anasema kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako wa kuume utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Maana yake Yesu alimwaga damu katika mikono yake. Biblia inasema ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Vita iko katika mikono, katika ulimwengu wa roho. Mikono yako ya ndani ni silaha ya vita, inaweza ikatumika kupambana na nguvu za giza. Maana Biblia inasema akaifundisha mikono yangu vita, na mikono yangu inafyatua upinde. Oh, sikiliza mtu wa Mungu, kwa mikono ya ndani unaweza ukaamuru jambo likaenda likafanyika, ukasambaratisha nguvu za giza, maana mikono yetu inafundisha vita. Sikiliza, ile damu iliyomwagika katika mikono inaweza ikakupa nguvu ya kushinda vita ya kiroho ambayo iko mbele yako. Biblia inasema katika Marko 16:17, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Anasema watashika nyoka, maana yake watamshika adui na kumseta kusema, oh, mimi sijui ni nyoka gani wanaokusumbua, ni nyoka gani wanaokusumbua. Wengine hapa wamefungwa na nyoka. Watu tuliomba jana, tuliomba dada moja kawa anatembea kama nyoka, ukimuuliza ajui mpaka umuonyeshe mkanda, maana sio yeye, ndani yake kulikuwa na nyoka. Kwa hiyo tunaweza kuanza kuomba hapa, alafu kashangaa mtu anaanza kutembea kama nyoka. Kitu gani kinatokea? Yesu anamhesabu kuwa huru, alafu yule nyoka anadhihirika na kuondoka. Hasa anasema tutashika nyoka wala hawatawadhuru. Asemi tu nyoka hawa wa kawaida, ni pia nyoka ambaye ni adui. Anasema wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo ninapoweka mkono juu ya mgonjwa alafu ninasema huo mzima, huu mkono haui mkono wangu tena, unakuwa mkono wa Yesu wenye damu. Maana mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wangu hauwezi kuponya mgonjwa. Kwa hiyo kama ninaweka mkono juu ya mgonjwa anapona, usio unakuwa sio mkono wangu tena, unakuwa ni mkono wa Bwana, unakuwa ni mkono wa Bwana ambao unatumika. Sikiliza, Musa akaambia, onyesha mkono wako. Una nini mkononi? Sema okay, weka mkono kifuani. Alipoweka mkono kutoa, mkono tayari una ukoma. Akaambia weka tena, kutoa una ukoma. Kitu gani Mungu alichokuwa anafanya? Alikuwa anamwambia Musa, sasa huo mkono hautakuwa mkono wa kwako, utakuwa mkono wa kwangu, silaha nitakayotumia kumpiga Farao. Kwa hiyo alipokuwa ananyoosha fimbo, mambo yanafanyika. Na sisi leo tukinyoosha mkono, mambo yanafanyika. Kwa hiyo usishangae nikanyoosha mkono kwa mtu akaenda chini. Nauliza, huyu mchungaji ana mikono ya namna gani? Kwamba Shia mtu mkono anaanguka chini, sio mkono wangu. Unakuwa ni kifaa cha Bwana. Ruhusu mikono yako iwe kifaa cha Bwana kwa damu ya Yesu. Mahali pengine ni mgongoni. Mathayo, Yohana 19:1 na waraka wa Petro 2:24. Yohana 19:1, waraka wa kwanza wa Petro 2:24. Mgongoni andika. Yohana 19:1 anasema, basi ndipo Pilato alipomtoa Yesu akampiga mijeledi. Waraka wa kwanza wa Petro 2:24 anasema yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi na tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake tumepona, na kwa kupigwa kwake tumepona. Alipopigwa mijeledi tulipona. Kwa hiyo unaweza ukaomba Mungu kwa damu ya Yesu iliyomwagika mgongoni, kwa mapigo ya Yesu, mapigo yako yaondoke, mateso yako yaondoke, uponyaji wako urudi, uponyaji wa Yesu uingie ndani yako. Mahali pengine ni miguuni. Luka 10:19, Zaburi ya 91:13. Luka 10:19, Zaburi ya 91:13. Alimwaga damu kwenye miguu. Kwa nini miguuni? Biblia inasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na nyoka utawaseta kwa miguu. Zaburi ya 60:12. Kwa msaada wa Mungu tunatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kumbe kwa damu ya Yesu iliyomwagika katika miguu, unaweza ukamkanyaga shetani, unaweza ukakanyaga nguvu za giza, unaweza ukawakanyaga wachawi wanaokutesa, unaweza ukakanyaga kila nguvu za adui. Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Oh, mtu wa Mungu, usiteseke, anza kukanyaga nguvu za giza mahali popote zinapokusumbua. Tumia damu ya Yesu, kanyaga nguvu za giza. Anasema mahali popote miguu yenu itakapokanyaga nimewapa. Kwa hiyo ile damu inatupa umiliki. Anasema utakanyaga simba na nyoka, wana simba na nyoka utawaseta kwa miguu. Anasema tutatenda makuu, maana tutawakanyaga watesi wetu. Usiogope mtu wa Mungu. Katika miguu kuna siri ya ajabu. Oh, sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza mtu wa Mungu. Ni Mhubiri sura ya 5 anasema jichunge mguu wako uendapo nyumbani kwa Bwana. Waefeso 6:15 anasema na kufungiwa miguu tayari upatao kwa njia ya amani. Tukifungiwa miguu tayari. Kwa hiyo kumbe katika miguu ya ndani ndipo panapofungwa utayari wa kuyatenda mapenzi ya Mungu. Katika miguu ya ndani, anaposema jichunge mguu wako uendako nyumbani kwa Bwana, maana yake angalia utayari wako unapoenda mbele za Bwana, maana ni bora usogee usikie kuliko kutoa kafara ya pumbavu. Angalia utayari wako unapoenda nyumbani kwa Bwana. Tunafungiwa utayari miguuni. Adui akitaka usifikie hatima yako, usifikie mapenzi ya Mungu, anaweka uzito miguuni. Unaweza kupiga hatia ambayo tumeisababisha unajisi usiwepo, ili madhabahu ipate kututakasa. Maana madhabahu ikinajisika, hakuna nguvu ya Mungu itakayodhihirika. Watu wataabudu kwa namna ya desturi, wataingia watatoka, hawajabadilika. Kwa nini? Kwa sababu katika madhabahu kuna unajisi. Hivyo watu wa Mungu wakielewa, wanaweza wakaachilia damu kwenye madhabahu, ili damu ya Yesu ikitakasa ile madhabahu iwe connected na madhabahu ya mbinguni. Kila anayekuja apokee utakaso kwa damu ya Yesu. Kila anayekuja apokee nguvu za Mungu. Ndio maana utashangaa katika kanisa moja dhehebu ni hilo hilo, mahali hapa nguvu za Mungu zinadhihirika, mahali hapa hakuna nguvu ya Mungu. Kanisa ni hilo hilo, dhehebu ni hilo hilo, taratibu ni hilo hilo, ni hizo hizo. Oh, wengine wamejua siri ya damu ya Yesu, wamenyunyiza damu katika madhabahu, wamenyunyiza damu kwa wachungaji, unanyunyiza damu kwa mchungaji. Kama Wanataka kumtesa katika fikra zake, na nyunyiza damu. Ukinyunyiza damu anatiwa nguvu, anaona maana, anakuwa na maamuzi ya kimungu, alafu mnabarikiwa, alafu mnaponya, alafu mnamuona Mungu. Shetani apendi usikie hii habari. Apendi usikie hii habari, kwa sababu ninapozungumza hapa kuna vitu vinaharibika, kuna mambo yanaumbika. Maana naliona jeshi la watu wa Mungu wanaojua kupigana vita, si kwa mipasho, si kwa jinsi ya mwili. Vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Wewe usijali mtu wa Mungu, ukapambana na mchawi katika ulimwengu wa roho, asubuhi akakataa kukusalimia, usijali, wewe msalimie. Vita yetu. Yesu alikufa kwa ajili yako. Mwombee aache uchawi, vuruga uchawi wake, arudi kwa Yesu. Haleluya. Hebu simama. Simama alafu mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya ufunuo. Alafu baada ya hapo tutatoa sadaka. Wale ambao wanataka kufanya mazoezi ya maombi, wale ambao wanahitaji maombezi, tutaomba baada ya mchungaji kutupa taratibu. Hebu mwambie Mungu asante kwa ajili ya ufunuo ambao umenipa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, Mungu uliye hai, Mungu uliye nguvu yetu, Mungu unayeweza yote, Mungu unayetupenda, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya fadhili ambazo Mungu umetupa, asante kwa ajili ya ufunuo wa damu ya Yesu. Nasi tunaachilia hiyo damu katika maeneo saba iliyomwagika, hiyo damu ipite na kufanya ukombozi juu ya kila nafsi, hiyo damu ipite na kufanya upatanisho juu ya kila nafsi. Fahamu zikombolewe, fahamu zikombolewe, na nguvu za giza ziharibike, madhabahu za mila ziharibike kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunamimina hiyo damu ikapate kunena mema, tunamimina hiyo damu ikapate kunena mema katika maisha yako, ikapate kunena mema. Hayo maneno ya ukoma, maneno ya mauti, maneno ya kushinda yaharibike kwa damu ya Yesu, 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 yaharibike kwa jina la Yesu Kristo. Upokee uzima kwa damu ya Yesu, upokee uzima kwa damu ya Yesu. Adui, achia watu wa Mungu ambao wamesikia neno hili, hautaling'oa katika mioyo yao, na mimina ulinzi wa damu ya Yesu katika hilo neno, katika hizo nafsi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa damu ya Yesu upite na kuteketeza kila pando la adui. Tunamimina damu ya Yesu katika kanisa hili, tunamimina damu ya Yesu katika ardhi ya mahali hapa, katika anga, katika malango, katika kuta, tunamimina hiyo damu ikanene mema, ikabatilisha kila makusudi ya waganga, ikabatilisha kila makusudi ya wachawi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hao watesi tunawakanyaga, tunawakanyaga kwa damu ya Yesu, tunawakanyaga kwa damu ya Yesu, tunawakanyaga. Hamtatesa kanisa la Mungu, hamtatesa watoto wa Mungu, wako huru sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza ukombozi, natangaza uhuru kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Haleluya. Alishiriki ibada za sanamu, lakini pia yawezekana ameota usiku anakula nyama za watu. Ni ibada ambayo inafanyika. Umeota ukila vitu na watu waliokufa ndugu zako, maana yake nafsi yako imekamatwa. Toka ulipoota maisha yako yamekuwa sivyo. Basi kama una shida namna hiyo, naota usiku unakimbizwa, utasogea hapa mbele. Karibu tu ukae katikati ya hizo njia. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa damu yako ya thamani, ninaomba upatanisho kwa ajili ya nafsi yangu, ninaomba Kwa ajili ya kila kiungo upatanishi, tumbo langu la ndani lifanyiwe upatanishi, vidole vyangu vya ndani vifanyiwe upatanishi, kila kiungo kilichochukuliwa na yule mwovu kifanyiwe upatanishi na kurejeshwa. Fahamu zangu mahali popote zilipopelekwa zirejeshwe sasa kwa damu ya Yesu, na mimina hiyo damu juu ya nafsi yangu, na mimina hiyo damu juu ya nyumba yangu, na mimina hiyo damu juu ya biashara yangu, na mimina hiyo damu juu ya ndoa yangu, na mimina hiyo damu juu ya uzao wangu. Ee Bwana Yesu, damu yako ya thamani inene mema katika maisha yangu. Nyoosha mikono yako kama unaweza, anza kuomba. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita na kuachilia ukombozi, kila hatia katika maisha yako, kila mahali ambapo umekamatwa, damu ya Yesu inapita na kuachilia ukombozi. Nafsi yako ikombolewe, madhabahu za familia, madhabahu za mila ziharibike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na mimina hiyo damu, na mimina hiyo damu, moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu. Piga hizo madhabahu, Kwa damu ya Yesu, hiyo mimba imekombolewa, imekombolewa, imekombolewa. Pepo wa mauti, achia hiyo mimba. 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 Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Randorobosaka, randorobosaka, randorobosaka. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Nguvu yaondoka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu napiga na reba madhabahu za familia, napiga na reba madhabahu za familia, zinavunjika, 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 zinavunjika kwa jina la Yesu, zinavunjika kwa jina la Yesu. Randorobosaka, randorobosaka, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. Randorobosaka, randorobosaka.
Kwa jina la Yesu, endelea kuomba, endelea kuomba. Ita moto kama hujui kuomba, ita moto wa damu Yesu. Kwa jina la Yesu, naachilia huo moto kwenye hilo tumbo, naachilia moto, moto wa damu Yesu. Nakausha hiyo mizimu, nakausha huo uchawi, nakausha huo uvimbe, toka cha kwa damu Yesu. Mapepo yote mnaingia kwa njia ya ndoto, toka cha, toka cha, toka cha, toka cha, toka cha, toka cha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, haya acha, haya acha hiyo nafsi popote uliposhikilia, mizimu ya bibi, mizimu ya babu, mizimu ya mjomba, mizimu ya shangazi, toka cha, toka, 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 karabashaka, kwa jina la Yesu, nazidisha moto, nazidisha moto, nazidisha moto, ndio, nazidisha moto, nazidisha moto, kwa jina la Yesu. Pepo uliyekamata hilo tumbo, toka cha hilo tumbo, toka cha hilo tumbo, toka cha, toka cha, mizimu ya nyoka, haya, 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 iwaondoke, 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 haraka, haraka, haraka. Kwa njia ya chakula cha ibada, mapepo yote mnaingia kwa njia ya chakula cha mizimu, toka, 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 kwa jina la Yesu. Mnaondoka, yanaondoka, hiyo mizimu inaondoka, ndio inaondoka, inaondoka. Haya, 1, 2, 3, toka cha, toka cha, roho ya uchungu na mauti, roho ya uchungu na mauti, haya, hapo uliposhikilia kwenye huo moyo, toka cha, achia huo moyo, toka cha, ndio, toka, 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 karabashaka rekesheketeke likarababababa rebesha karababa. Na alika malaika wa Bwana, malaika wa vita, malaika wapiganaji, shuka, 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 fanya vita mahali hapa, fanya vita mahali hapa, fanya vita mahali hapa. Kila kamba za mauti, kila kamba kwenye miguu, hizo kamba walizofunga kwenye miguu, na achilia upanga wa moto, ninakata karabashaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, usikae kimya, endelea kuomba. Kama hujui kuomba, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ndio, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwenye huo ugonjwa, kwenye hiyo kansa, kansa, toka kwa jina la Yesu. Ukimwi, toka. Kisukari, toka. Achia hiyo miguu, achia, achia hiyo tumbo, maumivu ya tumbo leo ni mwisho, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia, ndio, tumbo inakuachia, maumivu ya tumbo inakuachia, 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 inaondoka, inaondoka, inaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima kwenye hilo tumbo, pokea uzima. Mapepo yote mnaingia kwa njia ya hewa, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo yote mnaingia kwa njia ya uchawi, kwa njia ya mizimu, kwa njia ya uganga, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Ninaachilia mlipuko wa moto, naachilia mlipuko, mlipuko wa moto, ardhi iwe moto, anga iwe moto. Ninavunja hayo maagano yote yaliyofanyika kupitia ardhi, kupitia ardhi. Vunjika, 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 ndio yanavunjika, yanavunjika kwenye ardhi ya kwenu, yanavunjika. Hiyo madhabahu inapasuka, pasuka, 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 pasuka. Karabashaka rikashakarabashanda rikanarabasokorosia horibashengerebobobo. Naona moto wa damu Yesu unashuka, huo moto unashuka, huo moto unashuka, unapita kwenye kifua, unapita, unapita, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto.